Kwa kuwa Mheshimiwa Mufti wetu yuko hapa, yeye kwa kweli ndiyo msemaji wetu, lakini na kwa kuwa amenipa ruhusa ya kusimama mbele yenu, napenda niseme neno moja ambalo neno hili tunalifahamu kutoka ndani ya Qur'ani tukufu na ndani ya maneno matakatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya ya ndani ya Qur'an ni pale Mungu aliposema kwamba mwezi wa Ramadhan na funga ya Ramadhan imefaridhishwa kwetu sisi kama ilivyokuwa fardhi na lazima kwa umma uliopita. Hili la kwanza. Katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, aliwakusanya masahaba wake watukufu, na moja ya maelekezo alisema maneno yafuatayo: ayuha nnas qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira, enyi watu, mmejiwa ni mwezi ambao umegubikwa ni huruma, ni upendo, ni baraka na msamaha. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi wa upendo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa kuoneana huruma. Mwezi wa Ramadhani malengo yake makubwa ni upendo unaotoka kwenye nyoyo zetu wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwapenda watu wengine, kuwapenda mayatima, kuwapenda wajane, kuwapenda watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Haya ndiyo malengo makubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo swaumu ya Ramadhani na funga ya Ramadhani, Mungu anataka alete upendo kati yetu, na kitendo cha sisi kukusanyika hapa na Mheshimiwa mstahiki meya kutukusanya hapa, watu wenye dini tofauti, Waislamu, Wakristo na madhehebu tofauti, uwepo wetu kwa pamoja kama hivi ni dalili nzuri ya kwamba sisi kweli tumeelewa falsafa ya funga na falsafa ya saumu. Kwa hivyo sitaki nizungumze kwa sababu viongozi wangu wapo, lakini niseme ya kwamba funga na saumu malengo yake ni upendo, ni kuleta maelewano kati yetu kama wanadamu, ni kuleta mshikamano, ni kuleta umoja, ni kuenzi amani na utulivu kama huu tunauona leo. Tunafuturu hapa, hatujui Mkristo ni nani, wala Muislamu ni nani, wala Suni ni nani, wala Shia ni nani, tukiwa sote wanadamu wa Tanzania chini ya mwamvuli mmoja. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan uzidi kuboresha upendo na maelewano kati yetu, lakini pia ninakuomba ya Rabbi uzidi kuleta amani na utulivu ndani ya nchi hii inayojulikana kama kisiwa cha amani. Na Mwenyezi Mungu, viongozi wetu na mufti wetu wape afya na siha na uzima. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullah.